DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, utapata mwendelezo wa Marekani na Umoja wa Ulaya kutoa wito wa kuachwa mapigano huko Kongo na upande mwingine kutaka Rwanda iondoe vikosi vyake.
Si wazi kwamba mito hii itasaidia, kwani imetolewa mara nyingi na haikusaidia.
Huko huko barani Afrika, Marekani imeshtumu Urusi kwa kufadhili pande mbili zinazopigana nchini Sudan. Katika medani ya kimataifa, watu zaidi ya 90 wamekufa na wengine kadha wamejeruhiwa kufuatia tetemeko kubwa la ardhi kwenye eneo la China lenye mamlaka ya ndani la Tibet. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, zingatia tu kutuma ujumbe wako katika ukurasa wa Facebook na ule wa Instagram, alafu ujumbe wako sisi tutaupeperusha hewani moja kwa moja. Marekani imelaani kile ilichokiita uvunjaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano unaofanywa na kundi la waasi la M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao mwishoni mwa wiki hii ulitwaa mji muhimu wa mashariki mwa nchi hiyo wa Masisi. Marekani imetaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake pia ndani ya ardhi ya Kongo. Wito kama huo kadhalika umetolewa na Umoja wa Ulaya. Akiwa mjini Goma, anazungumza na Reagan Miviri, yeye ni mtafiti wa masuala ya usalama na utawala bora. Nimemuuliza, si mara ya kwanza miito kama hiyo kutolewa, je, safari hii itakuwa na matokeo yoyote?
Si wazi kwamba mito hii itasaidia, kwani imetolewa mara nyingi na haikusaidia, lakini nawaza yenye inafaa ni kushinikiza M23 na Rwanda kutosha majeshi yake, na hiyo serikali ya Kongo ayo imeomba vikwazo kwa Rwanda ili iitike kutosha majeshi yao, na tumeona pia kwamba M23 inaendelea kukamata miji mingi ili ishinikize na ishurutishe government ya Kongo kwenda kwa meza ya mazungumzo.
Kuna haja ya kuwepo kwa mazungumzo ya amani tena, hasa baada ya kuvurugika yale ya Rwanda na hata kutokuwa na tija yoyote kwa yale ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kule Nairobi.
Ndiyo, nawaza kuna haja ya kuwa na mazungumzo ya amani na sio tu na M23, lakini na vikundi vingi ambavyo vimetwala silaha kwa Kongo ya Mashariki, na inaomba pia kuwe civil society nayo iwe kwa hiyo meza ya mazungumzo. Watu wote wanapenda amani na inaomba amani ikuje, na kwenye uwanja ya mapambano siwazie kwamba suluhisho kwa kupitia mapambano.
Mapambano yanaendelea jana, leo tunavyozungumza, watu wako uwanjani katika vita, lakini Rais Tshisekedi keshasema huko nyuma hatozungumza na M23.
Yes, amesema hivyo, lakini mapambano inaendelea na nawaza viwanja vya mapambano vitaongoza watu kutafuta suluhisho. Kama suluhisho kupitia viwanja vya mapambano haitapitani, watu watarudi tena tu kwa meza ya mazungumzo.
M23 wanatafuta nini katika maeneo ya Masisi? Sio kwamba kile kinachoelezwa kwamba wanajielekeza katika maeneo yenye hazina ya madini au ni jambo lingine lolote?
Nawaza wanapenda kushurutisha Kongo kwenda kwa meza ya mazungumzo, lakini ndio kuna pia madini ufasi wanaenda na ndio wamekuwa wakiongoza miji ambayo kuna madini na wamekuwa wamepata madini ambayo inaendelea kwenda kwa nchi ya Rwanda.
Ni Reagan Miviri, yeye ni mtafiti wa masuala ya usalama na utawala bora akiwa Goma huko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani imeshutumu Urusi kwa kufadhili pande mbili zinazopigana nchini Sudan, hatua inaonekana kusisitiza madai ya awali ya Washington kwamba Moscow imekuwa ikichochea kuendelea kwa mgogoro huo ili kunufaisha malengo yake ya kisiasa. Saumu Njama na maelezo ya kina.
Akizungumza katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana Jumatatu, balozi wa Marekani katika mkutano wa Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield ameishutumu Urusi kwa kusema ilichagua kuweka kizuizi, kusimama peke yake na kuweka raia hatarini.
This council met just 2 months
Baraza hili lilikutana miezi 2 tu iliyopita kujadili azimio la kutaka kusitishwa kwa mapigano nchini kote, kuongeza ulinzi wa raia na mtiririko wa misaada usiozuiliwa. Wanachama 14 wa baraza waliidhinisha maandishi yaliyotayarishwa na Sierra Leone na Uingereza, na bado Urusi ilichagua kuweka kizuizi ilipopiga kura kuwahatarisha raia, huku ikifadhili pande zote za mzozo.
imperil civilians while funding both sides.
Alipoulizwa kuhusu maelezo zaidi katika madai yake, Balozi Greenfield alisema Washington inafahamu kuhusu maslahi ya Urusi katika biashara ya dhahabu ya Sudan na inalaani msaada wa aina yoyote kwa pande zinazopigana, ima kupitia biashara haramu ya dhahabu au kupeana zana za kijeshi. Aidha, Greenfield amesema kwamba wanaamini ushirikiano wa mamlaka ya Sudan katika uchimbaji dhahabu na makampuni yaliyowekewa vikwazo ya Urusi pamoja na watu binafsi yanaweza kuzidisha kwa muda mrefu matarajio ya Wasudani ya kukomesha vita. Kujibu madai ya Marekani, naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema nchi yake inasikitika kwamba Marekani inajaribu kuhukumu mataifa mengine yenye nguvu duniani kwa kipimo chake. Aidha, Polyanskiy ameikosoa Marekani akisema inajaribu kuhifadhi kwa namna yoyote uhusiano wake na mataifa mengine kwa misingi ya uporaji na miradi ya uhalifu inayolenga kuitajirisha Marekani. Huku haya yakijiri, Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kupatikana kwa dola za Kimarekani bilioni 4.2 kwa lengo la kuwasaidia watu milioni 20.9 kote nchini Sudan. Mkurugenzi wa kitengo cha uendeshaji na utetezi wa OCHA Edem Wosornu amesema utafiti wa uainishaji wa awamu ya usalama wa chakula jumuishi IPC unaonyesha hali ya njaa katika maeneo matano ikiwa ni pamoja na kambi za Zamzam, Al-Salam na Abu Shuk pamoja na milima ya Nuba ya Magharibi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watu milioni 30.4 wanahitaji msaada katika nchi hiyo inayokabiliwa na mgogoro wa kibinadamu usio kifani.
Taarifa yake Saleh Mwanamilongo. Watu zaidi ya 90 wamekufa na wengine wengi wamejeruhiwa kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea kwenye vilima vya kaskazini vya Himalaya karibu na moja ya miji mitakatifu zaidi ya eneo la China lenye mamlaka ya ndani la Tibet. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.8 kwenye kipimo cha Richter lilitokea asubuhi ya leo huko Tibet, limesababisha vifo vya karibu watu 95 huku wengine 130 wakiwa wamejeruhiwa. Shirika la utafiti wa jiolojia la Marekani limesema tetemeko hilo lilikuwa kubwa zaidi hadi kipimo cha 7.1. Maafisa wa eneo hilo wamesema inaaminika kuwa watu wengine wengi bado wamenaswa chini ya vifusi kutokana na mitetemeko mingine iliyofuata na kulitikisa eneo la magharibi mwa China hadi nchi jirani za Nepal, Bhutan na India ambako hakujaripotiwa maafa yoyote hadi sasa. Takriban matetemeko 50 yalishuhudiwa ndani ya masaa 3 baada ya tetemeko hilo kubwa la ardhi, na eneo ulipo mlima mrefu zaidi duniani wa Everest upande wa China ulifungwa ili kuzuia maafa zaidi. Mamlaka hata hivyo zimeeleza kuwa msimu huu wa baridi kunakuwa hakuna watalii wengi, hasa wale wanaopenda kupanda milima. Shirika la habari la serikali ya China CCTV limeeleza kuwa karibu nyumba 1,000 zimeharibiwa na tetemeko hilo na waokoaji wanaendelea kuwasaka manusura kwenye vifusi vilivyofukia majumba katika moja ya kijiji kilichoharibiwa vibaya mno cha Tingri katika mji wa Shigatse unaopatikana takriban kilomita 380 kutoka Lhasa ambao ndio mji mkuu wa Tibet. Wizara ya China inayohusika na usimamizi wa majanga imesema takriban wafanyakazi 1500 wa kikosi cha zimamoto na uokoaji pamoja na askari 200 wametumwa eneo hilo ili kusaidia zoezi la uokoaji. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa kufanyika juhudi zote zitakazofanikisha kuokoa maisha ya watu, kupunguza idadi ya majeruhi na kuwapa makazi mapya wale wote ambao nyumba zao zimeharibiwa na janga hilo, huku akimtuma makamu waziri mkuu Zhang Guoqing kuongoza shughuli hiyo huko Tibet ambako wanaishi watu wapatao 800,000.
DW.
Tunavuma kwa kishindo.